Hello guys, welcome back to C.E.O RYAN TV. So guys, tunakaribia 2027 and of course kwa ground mambo imechemka. Kwa ground kila mtu ana fight to win her position come 2027. So yesterday kulikuwa na matanga kule Nyanza region. One of the MPs alikuwa amepoteza baba yake. So of course, as long as we ni MP, we ni politician, mazishi ya kwenyu yote politicians watakuja kucampaign cause hiyo ndio the perfect platform maybe ya kucampaign, of which sometimes haikuangi kitu poa cause watu kwa familia wanalia, watu wanamourn, but nyinyi mnakuja mnaanza kucampaign bila hata kuread the moods za watu wenye wamefiwa. So kulikuwa na visanga and the bishop mwenye alikuwa anaongoza hiyo matanga alikuwa ni Bishop Charles, the famous bishop in Kisumu, and same same bishop aliattack watu sana during the funeral of Raila Amolo Odinga. So watu wamemzoea, sometimes wanga ana talk politics, but alienda so hard on politicians kwa sababu alikuwa na feel like people like MPs wanga wanakaa kwa parliament but hakuna kazi ya maana yenye wanga wanafanya kwa parliament. The main aim ya kwenda kwa parliament kutetea wananchi wa Kenya, but right now economy ni mbaya, mafuta inapanda kila siku, but the MPs wanga tu wanakaa kwa bunge wanapitisha zile miswada zenye zinawa benefit au peke yao. So the bishop alikuwa so hard on them, and also pia Orengo alikuwa amehudhuria hiyo mazishi, but by bad luck, because of politics zenye zinaendelea kwa ground between Linda Mwananchi and Linda Ground, some goons walikuwa wamemngoja kwa sababu hawakuwa wanataka aongee, and they feel like huyu msee amekuwa akiingilia sana Oburu kwa sababu Oburu ndio party leader wa ODM and also Orengo anataka kuwa party leader wa ODM. And one of the leaders mwenye aliongea sana kwa machungu ni Gladys Wanga. Remember, Gladys Wanga ni one of the politicians wenye walikuwa wanasaidiwa sana na Raila Amolo Odinga before akufe, and right now many people wana feel like ana support ya Raila Amolo Odinga, so itakuwa hard even for her kuwin kura come 2027. But Gladys Wanga alikuwa so clear akisema kwamba ODM iko kwa broad based government and watasupport William Samoei Ruto come 2027 cause Raila Amolo Odinga aliwaacha wakiwa kwa broad based government. That's why anataka watu kama kina Edwin Sifuna pamoja na Orengo wamjoin kusupport William Ruto kucampaign for two term, cause ana feel like ODM it's either iform the government na UDA ama ikuwe kwa government come 2027. But also the Kileleshwa Robert Alai. Robert Alai ali attack the bishop mwenye alikuwa anasimamia hiyo service yote. Kwa his comment, he said that bishop inafaa aconcentrate na kupreach instead of kujiingiza na mambo ya politics. Because I feel like this bishop amekuwa aki-attack sana politicians, and Robert Alai anasema it's now the right time for the bishop to drop the Bible na kuanza kuwa politician, because Alai ana feel like this man is not the man of God, huyu mtu ni politician, so inafaa aache kuwa bishop and ajoin politics ndio wamenyane kama wanaume kwa wanaume kwa arena ya politics. So kunaendelea kuwa kubaya kwa ground, but let's wait tuone kama vitu zita change ama vitu zita worsen before 2027.